Je, umesha kufikiria kujiunga kwenye hizi kundi ambazo watu wanafanya stand up comedy? Tunazo nyingi, kwa mfano kama Cheka Tu, Watu Baki wanakuwa wanaandaa stand up comedy. Wewe kwako hawajawahi kukuapproach labda au haujawahi kufikiria kujiunga nao? Na kama hujawahi kufikiria au kama walisha kuapproach ukakataa, kwa nini?
Mi sijiungi tu sehemu kwa ajili ya kufurahisha watu au kwa ajili ya nini, kwa sababu mi najitegemea sana, kazi zangu nyingi zinajitegemea zenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwao pia mi ni kwa level niliyofikia, nina ukubwa wangu bwana, siwezi kukaa tena najiunga kwenye kujichomeka chomeka kwa watu.
Mm. Mm.
Yeah, huwezi ukasema hii TV ishakuwa kubwa tena ikajichomeke kwenye TV nyingine, hamna.
Mm.
Kwa hiyo sijaona sababu ya kujiunga huko.
Okay. Mm.
Napokea mialiko ya kwenda hata huko kwenye hayo manini hayo unasema ya stand up comedy.
Mm. Mm. Mm.
Napokea mialiko huko, lakini mambo hayaendi for free hivyo, price yao ni ndogo.
Mm. Yeah.
Huwezi kuniita mi pale nipande stejini niuze sura unipe 200,000 au 300,000, sijui laki ngapi.
Mm.
Sasa unakuta mwandaaji, producer wa hiyo show anasema yeye nitakupa 500,000, au anasema unataka tukupe shilingi ngapi?
Mm. Mm. Mm.
Unamwambia mimi labda nataka 3.5.
Mm.
Nataka 3.5, milioni 3.5.
Na nusu.
Hapatikani, anakublutiki.
Mhm. Okay.
Sasa milioni 3.5 tu ni kitu cha kublutiki mtu jamani. Si unaomba unapunguziwa.
Okay.
Mimi naweza nikampunguzia mtu hadi milioni 3.300,000 kutoka milioni 3.5 na tukafanya kazi.
Mm. Yeah.
Lakini sio chini sasa ya milioni 3.300,000 au na 200,000. Yaani nagonga umo umo.
Mm. Okay.
Unaona bwana. Kwa sababu pale mimi nitakuja, nitatumia mafuta ya gari, nitatumia sijui nini.
Yeah. Mm.
Natakiwa nivae, nipendeze, natakiwa ninavyo kabla sijaja hapo kwenye show nipite sehemu ninywe juisi, nile vizuri.
Mm.
Ili ninavyopanda pale stejini nikwambie kitu nani, nakuwa happy and comfortable.
Ushibe. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sio hivyo. Alafu mimi natoka naenda kwenye show yako, naacha familia huku nyuma.
Mm. Inategemea ukirudi nyumbani, kazini.
Inajua nimepanda jukwani pale, alafu pale inabidi nikipanda mimi shabiki, mimi nikipanda pale stejini niwe na hela nyingi kuliko nini ninaowahudumia.
Mm.
Sasa makomedian wengi wanapanda pale stejini wanawachekesha watu wenye hela nyingi kuliko. Kwa hiyo unaonekana kama mmechanganyikiwa hivi.
Eh,
Unaonekana kama mmechanganyikiwa, yaani umechanganyikiwa.
okay.
Inabidi wewe uwe over there.
Okay. Okay. Ukiachana na endorsement ambazo unazipata labda na matangazo na nini, hizi clip ambazo unaziandaa wewe kwenye unazoziposti labda TikTok, Instagram, zinakupa faida gani? Labda unalipwa na social medias au ni just unakuwa unajulikana, labda inakupa power ya influence.
Nalipwa na social media lakini sio kiasi kikubwa hivyo.
Mm. Yeah.
Facebook unalipwa, TikTok unalipwa. Though Instagram nafikiri kuanzia next mwezi huu, next five, mwezi 5, mwezi 5 ndio nitaanza kulipwa.
Mm. Mm. Mwezi wa tano ni ujao, kesho kutwa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia mwezi 5 nitakuwa naanza kulipwa.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba nalipwa hela kubwa, YouTube nako nalipwa lakini sio hela kubwa hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta labda Facebook wamekulipa labda $1,000, ni ndogo bado.
Mm.
Kwa hiyo ni kama milioni 3 4 hivi ya $1,000, bado unakuta ni kidogo.
Mm. Mm. Yeah.
TikTok unakuta labda umelipwa $1,500 nako 2,000.
Mm.
Yaani kwa hiyo ukija kukusanya una kama vidola ngapi tu?
Mm.
4,000 5,000 tu.
Mm.
Sasa vidola 5,000 hivyo
Unalipwa kwa muda gani?
per month,
Okay. Every month.
every month.
Okay.
Kwa hiyo unakuta labda ukilipwa $5,000 kwa kila mwezi unakuta bado nini ni ndogo kulingana na kazi unazozifanya.
Mm. Ni ndogo. Mm.
Yeah, bado ni ndogo. Labda endorsement ndo unakuta zinasaidia, ambazo unazozifanya zote, walio wengi unakuta price yao ni ndogo bado.
Okay. Mm. Mm. Ndogo, okay. Alright, na tukiachana na kazi ya comedian, umetuambia wewe umeokoka. Tungependa kutuimbie nyimbo hata ya kwaya moja.
Ya kwa.
Yeah.
Oye, dunia sasa imashakani, kumbe dhambi kimekuwa kitu cha kushangiliwa. Kwa gharama kubwa zimejengewa ngome za kifahari, mabomu ya kujitoa muhanga ni jambo la hatari.
Umwagaji damu siyo hatia, ni jambo la kutishwa. Yaliyonenwa na nabii Danieli sasa yanatimia. Ni nani atasimama mbele ya hasira ya Bwana, atulize ghadhabu yake isiipate dunia? Ni nani atasimama mbele ya hasira ya Bwana, atulize ghadhabu yake isiipate dunia? Lelelelele. Hayeyaya, hey. Mwenye dhambi wewe, endelea kutenda dhambi. Mdhulumaji, endelea kudhulumu.
Mm.
Slay Queen, endelea.
Endelea kuslay.
Mvuta shisha, endelea kuvuta.
Vuta.
Haya, usiyelala usiku unaenda huku na huku kwa biashara za ajabu, endelea kufanya.
Mm.
Mnaotudhulumu tukiwafanyia kazi, endeleeni.
Mm.
Kila mtu atalipwa kulingana na ujira wake. Kwa hiyo unajua kuna siku watu wataenda motoni kule, watakuwa wanajilaumu.
Mm.
Kwa nini nilikuwa najificha ficha?
Yeah.
Kama moto wenyewe ulikuwa ndo huu, ningejua tu nijiachie.
Mm.
Kuna muda bora ujiachie ili wenye nguvu wakudake, serikali ikudake, ikufundishe adabu.
Mm. Okay.
Yeah.
Labda unafanyaga labda mafunzo ya Biblia huko mtandaoni labda.
Mimi sifanyi mafunzo ya Biblia. Kama msipowasikiliza wachungaji wenu, moto unawahusu.
Mm.
Mtaenda pale pale walipoenda Sodoma na Gomora.
Ii, kila mtu amebeba mzigo wake.
Kwamba kuna mtu hajasikia kwamba nani, kwamba Yesu yuaje, hajasikia. Wewe hujasikia stori za Yesu?
Nimesikia, nazifahamu sana toka nikiwa mdogo.
Unazifahamu? Toka wewe umeokoka?
Mimi sijaokoka ila ni Mkristo.
Ni Mkristo? Ni Mroma?
Msabato.
Ni Msabato? Kwa hiyo Wasabato hawajaokoka.
Ah, so waliokoka ni wameokoka, lakini tukisema kwamba unajua kwa sasa hivi kuna walokole, si ndio?
Kuokoka nini?
Kumpokea Bwana.
Kwa hiyo hujampokea Bwana, huna Bwana.
Mimi nimempokea, ninaye.
Huna Bwana.
Ninaye.
Na unatamba naye.
Bwana Yesu.
Kuokoka sio kwamba eti lazima uwe huku kwa walokole, hapana.
Yeah. Yeah, ni kumpokea.
Kuokoka tunamaanisha kwamba ni ile kuamini kuwa stori ya Yesu ni ya kweli.
Yes.
Kwa sababu kuna watu mpaka leo hawaamini kama hiyo stori ni ya kweli, wanahisi ni ya uongo.
Yeah, wapo.
Kwa hiyo kuna watu kama wana samanini ugali mnaona kama umechukua muda mrefu, tunataka ushikane. Si mnaona sasa hizi umeanza kuja sasa.
Mm.
That kind of color ndio nilikuwa naizungumzia. So we still going na tuna nilisema I told you.
Amejaiva.
Umeiva. Nilisema huu hauwezi kuwa mwiko. Kama siku nyingine mnakuja kunini kuandaa kipindi kama hiki, niambie vitu mlivyo navyo, unavipiga picha unanitumia, ili kama hamna mwiko mimi nakuja nao.
Eh. Mm. Eh.
Mimi ninao mwiko wa kueleweka tu.
Eh.
Unaona bwana.
Okay. Tunautumia mbona wao kupikia, hamna shida.
Sasa mnasonga vitu gani?
Itakuwa labda kuna nguvu unaitumia wewe nini?
Hakuna. Kwa mimi natumia nguvu za giza kusonga huu nani? Hamna.
Yaani unatumia nguvu nyingi yani kusongea.
Hamna. Yaani huu mwiko nikwambie, hauwezi kuwa mwiko mwembamba hivi.
Nikupatie sahani au?
Nipe sahani. Haina shida, tunaweza tukaishia tu hapa. Tutaula tu hivi.
So umeiva au bado hajaiva?
Umeiva. Oh, Kristo wa Nazareti. Oh. Ngoja niugeuze. Hali hapa. Unaona sasa kuwa umeiva. Hata ukiugeuza hivi unageuka.
Mm.
Kimekuwa kiugali. Oh, Kristo, oh, Bikira Maria.
Pole pole pole.
Thank you, thank you so much. Unaona ulivyoiva sasa.
Mm.
Ah, kwamba umezidisha moto.
Mm-mm.
Punguza. Ah, okay. Ah.